Kwenda kubisha hodi kunako matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Azam FC wakihitaji saini ya Mghana Yakub Mohamed.
Mohamed.
Ni mchezaji ambaye utaweza kusema kwamba anastahili kwenda Yanga Afrika, atawatosha ama namna gani?
Yakubu Mohamed anawatosha saizi, hapati sana nafasi ndani ya Azam, hapati kabisa nafasi chini ya toka aje Lwandamina kidogo nafasi yake imekuwa ndogo sana, lakini kwa misimu kadhaa Yakubu Mohamed amekuwa ni moja ya sehemu ya wachezaji wa Azam ambao wanapata nafasi week after week. Mwanzoni mwa msimu alikuwa anapata nafasi, lakini saa nyingine akaja akabadilishwa akawa anatumiwa kama defensive midfielder. Kuna kipindi alikuwa anatumika kama center back, alikuwa anacheza na Abdallah Kheri Sebo, lakini saizi unaweza kuona ile partnership yake na Abdallah Kheri Sebo yote imekufa. Saizi Azam wanamtumia sana Gray Morris pamoja na Daniel Amoah ndio anaotumika sana, lakini bado haiwezi kuficha ule ubora ambao amekuwa nao Yakub Mohamed. Watu wengi wanamfahamu. Kwanza ni beki ambaye yupo aggressive sana, ana uwezo wa kutawala ile eneo la nyuma. Unakumbuka kuna kipindi hadi jina lake lishawahi kutajwa kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ghana. Kwa hiyo hiyo peke yake naweza kutosha kuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa aina gani. Kama Yanga anampata atakuwa amepata kwanza mchezaji mzuri, alafu anaenda kuongeza depth ile ya kikosi. Imagine saizi Yanga wachezaji ambao wapo nao alafu wapo fit kuitumikia Yanga kwenye eneo la ulinzi wa katikati ni Job na Mwamnyeto peke yake.
Ndio.
Saizi yule Ninja yupo injury, Makapu hajaumia, lakini bado hatoshi kusema kwamba una mchezaji ambaye labda yupo bench alafu akiumia mmoja acheze yeye, alafu ukawa upo ashua kwamba anaweza akakupa ubora kama ambao anakupa labda Job au Mwamnyeto, hatoshi hivyo. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanahitaji mchezaji wa aina hiyo. Na saa nyingine unaweza ukawa na masenta back watatu wenye ubora alafu wote ukawapanga kwa pamoja. Kwa siku za hivi karibuni umekuja mfumo ule wa 3-4-3 ama 3-5-2 ambao timu nyingi zinautumia na umekuwa unawapa matokeo bora. Kwa hiyo Yanga kama atakuwa labda na Yakubu, akawa na Job, akawa na Mwamnyeto, wanaweza wakawatumia wote kwa pamoja. Na zipo taarifa kwamba Shaban Juma huenda siku za hivi karibuni akatangazwa ndani ya Young Africans. Yule jamaa ana uwezo mzuri sana wa kushambulia. Wanaweza wakamchezesha yule kama wing back, wakipata labda na left footer mwingine anayeweza kucheza full back, wakatumia mfumo wa kuchezesha labda ma center back watatu, ma wing back wawili, viungo wa kati wawili na washambuliaji watatu. Kwa hiyo kama Yanga anampata Yakubu ni mchezaji ambaye ni bora sana.
Lakini wenyewe matajiri wa jiji Azam FC wanasemaje? Wamekwisha pokea ofa yoyote kutoka Jangwani juu ya mchezaji huyo? Na tumefanya mazungumzo na CEO wa Azam FC Abdul Karim Amin Popat, yeye anasemaje? Tayari ofa imeshatumwa huko Popat.
Kaka, hichi kipindi cha usajili, ukiwasikia Yanga wenyewe kwenye official page zao wameongelea au umezungumza na kiongozi yoyote wa Yanga mwenyewe, ndio chukua habari hizo. Lakini hizi habari za mitandaoni tu na hichi kipindi cha usajili, kuna watu wengi wa habari ambao wanapenda tu kuandika tu chochote wanachojisikia. Sasa hichi kipindi cha usajili ni vyema wakawafuata viongozi wenyewe wa Yanga, kwa sababu ili kupata uhakika zaidi, unachotakiwa ni kupata habari kutoka kwenye klabu yenyewe. Yanga ni klabu kubwa hapa Tanzania na ina namna yake ya kutoa habari zake. Kwa hiyo habari sahihi nafikiri zinatakiwa zitoke kwao, kama sisi pia habari sahihi huwa tunazitoa sisi wenyewe. Kwa haya mambo ya mitandaoni tuyaache kama yalivyo.
Lakini nyinyi vipi, mchezaji mwenyewe huyu bado mna mkataba naye wa muda mrefu sana?
Bado ni mchezaji wetu na tuna mkataba naye japo sio mrefu, lakini bado ana mkataba na sisi. Kwa hiyo klabu yoyote ikihitajia huduma yake, sisi kama klabu na kama professional football inavyotaka, tunawakaribisha wote wanaomhitajia.
Kwa hiyo akifika dau mtamwachia aondoke?
Bila shaka, na tushawahi kufanya biashara na Yanga. Sisi sio kama hatujawahi kufanya biashara na Yanga. Kuna mchezaji walimhitajia na wakafika dau na tukawapatia.
Mliwagomea Yanga Afrika kwa Shua Boy.
Hizo sio kufika dau, mbona nchini walifika dau na tukawapatia. Wakifika ile dau tunaotaka sisi tunamwacha tu mchezaji yoyote tu.
Mwana Popat kama hapa alikuwa amekuja juu kidogo baada ya kuambia mliwabania Shua Boy wakati wanamtaka, lakini na yeye akanikumbusha kwamba walimhitaji Duma Nchimbi na wakawauzia.
Nchimbi wakawamuuzia.
Itoshe kusema kama biashara hii itafanyika basi atakayenufaika zaidi
Nafikiri ni winning situation.
Una uhakika Azam pengine hahitaji huduma ya
Wanahitaji, lakini mwalimu sasa hamtumii.
kwa asilimia ngapi? Kwa asilimia ngapi na akienda Yanga Afrika?
Chache chache. Kama mchezaji mwenye ubora wa Yakubu alafu anakaa benchi, nafikiri ni hasara kwa klabu yenyewe, kwa maana atakuwa analipa mshahara mkubwa. Unakumbuka huyu si Mtanzania, ni raia wa Ghana. Kwa hiyo mtu hawezi akatoka huko Ghana akaja huku akachukua mshahara tu hapo hapo. Kwa hiyo atakuwa anachukua mshahara mkubwa alafu hatumiki, muda mwingi anautumia akiwa bench. Kwa hiyo kama wanamuuza kweli, watapata kwanza fedha ambayo inaweza ikawasaidia wao kufanya usajili mwingine, lakini watakuwa wamepunguza huo mshahara ambao mchezaji alikuwa hatumiki, na kama akienda kwenye club nyingine akawa anapata kucheza, ni winning kwa mchezaji mwenyewe, kwamba mwanzoni alikuwa hapati nafasi ya kucheza, alafu ameenda kwenye club nyingine anapata nafasi ya kucheza.
Yes.
Na winga Yakubu sio mchezaji mbaya. Yakubu ni moja ya ma center back bora kabisa, mimi nawahi kuambia, kuwahi kutokea kwenye ligi yetu. Uwezo wake wa kupiga pasi ni mkubwa sana. Kama unamuona center back mara nyingine anatumiwa kama defensive midfielder, ujue ana silaha nzuri tu ya kupiga pasi kwenye mguu wake, na Yakubu hiyo anayo. Kwa hiyo kama anaenda kwenye timu yoyote alafu mwalimu anamwamini, mimi naamini anaweza akarudia ule ubora wake ambao watu wengi tulikuwa tunamfahamu yupo nao.
Tigo ndio ambao tuko nao katika habari za michezo za nyumbani home ground, na katika kipindi hiki cha Sabasaba wanakuletea ofa kabambe, ofa tam, ofa moto moto, simu za kisasa. Bwana Popat kama hapa alikuwa amekuja juu kidogo baada ya kuambia mliwabania Shoboy wakati wanamtaka, lakini na yeye akanikumbusha kwamba walimhitaji Duma Nchimbi na wakawauzia.
Nchimbi wakawamuuzia.
Itoshe kusema kama biashara hii itafanyika basi atakayenufaika zaidi
Nafikiri ni winning situation.
una uhakika Azam pengine hahitaji huduma ya
Wanahitaji, lakini mwalimu sasa hamtumii.
kwa asilimia ngapi? Kwa asilimia ngapi na akienda Yanga Afrika?
Chache chache. Kama mchezaji mwenye ubora wa Yakubu alafu anakaa benchi, nafikiri ni hasara kwa klabu yenyewe, kwa maana atakuwa analipa mshahara mkubwa. Unakumbuka huyu si Mtanzania, ni raia wa Ghana. Kwa hiyo mtu hawezi akatoka huko Ghana akaja huku akachukua mshahara tu hapo hapo. Kwa hiyo atakuwa anachukua mshahara mkubwa alafu hatumiki, muda mwingi anautumia akiwa bench. Kwa hiyo kama wanamuuza kweli, watapata kwanza fedha ambayo inaweza ikawasaidia wao kufanya usajili mwingine, lakini watakuwa wamepunguza huo mshahara ambao mchezaji alikuwa hatumiki, na kama akienda kwenye club nyingine akawa anapata kucheza, ni winning kwa mchezaji mwenyewe, kwamba mwanzoni alikuwa hapati nafasi ya kucheza, alafu ameenda kwenye club nyingine anapata nafasi ya kucheza.
Yes.
Na winga Yakubu sio mchezaji mbaya. Yakubu ni moja ya ma center back bora kabisa, mimi nawahi kuambia, kuwahi kutokea kwenye ligi yetu. Uwezo wake wa kupiga pasi ni mkubwa sana. Kama unamuona center back mara nyingine anatumiwa kama defensive midfielder, ujue ana silaha nzuri tu ya kupiga pasi kwenye